Dipen TZ Online TV, karibu sana ndani ya chaneli yetu kwa ajili ya vipindi mbalimbali. Na kwa siku ya leo tumeona si vibaya sana tukaweza kutembelea na kuweza kufika mahali ambapo mshikaji wetu anaishi. Najua kwamba umemfuatilia kwa muda mrefu, lakini unamfahamu kwa kitu ambacho ni kikubwa sana, na ni mtu ambaye amekuwa akiitangaza Tanzania kwa sifa nzuri na hata wazungu wanapata kukomenti kwenye video zake. Lakini kwa siku ya leo tutapata kujua kiundani zaidi yeye anafanya fanyeje mambo yake mpaka anafikia hatua za kushindana na wale watu wa ngozi nyeupe. Ukiwa ndani ya Dipen TZ, please mwanangu ni aje? Nipe tano kwanza. Swali.
Shwari kama kaa.
Mzima?
Mimi mzima mwanangu.
Babu, nimeona vitu vyako vina trend sana kwenye mitandao. Sijui ni wewe kweli au kuna mtu mwingine?
Mimi naamini mpaka umenifuata atakuwa ni mimi, kwa sababu angekuwa mtu mwingine ungekuwa ushamfuata.
Boncena kama sijakosea.
Ya Boncena.
E bwana, Boncena ni jina lako au ni jina la usanii?
Boncena ni jina la kazi, mimi naitwa Boniface.
Na Boncena jina la muziki?
Jina la kazi linaloleta ugali mjini.
Na kazi yako maana yake muziki? Aha, asante sana. Sasa tumeona kwenye mtandao platform ya YouTube kuna video zina trend sana zikiwa zinaelezea maisha yako ukiwa ndani ya America Got Talent, na ile sehemu ni sehemu ambayo tunafahamu kwamba kila mtu akiwa pale maana yake ana kipaji kikubwa, lakini kwa Tanzania yawezekana wewe ndo mtu wa kwanza kabisa ambao umekanyaga au umesubutu kufanya vitu kama vile. Ilikuwaje kitu kama hicho?
Boncena ni msanii kama wasanii wengine, lakini Boncena ni mtu ambaye amejaribu kuja kutengeneza vitu vya tofauti katika industry ya sanaa ya Tanzania. Mi nimesomea sanaa Bagamoyo, nimekaa miaka 3 kule, nishasafiri safiri baadhi ya nchi fulani hapa duniani. So nimejifunza katika kuwa tofauti kisanii kwa kifupi. So kwenda kule ni nafasi kama nafasi zingine kwa watu wengine ambazo wanakutana nazo. Na ni chance ambayo ni chance kama ambayo na wewe unaweza kukutana nayo kama wasanii wengine wanavyopata platform za kwenda kufanya show, mwingine Katari, mwingine Dubai. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwa kitu ambacho nimekifanya, nimeitangaza nchi yangu ya Tanzania vizuri kabisa, ambapo na kama ulikuwa hujui, kwa ubaya au kwa uzuri, kwa Boncena kuitangaza Tanzania masuala ya utalii na kadhalika, vitu ambavyo unaitangaza Tanzania kwa mwaka huu ndo mwaka ambao unaongoza kwa kupata watalii wapya katika mali asili za Tanzania.
Na unaamini kwamba labda mchango wako umekuwa sababu?
Na naamini katika hilo kwa sababu watu wengi kama imeongezeka, na maana mchango wangu pia mimi unahusika. Yaani ni mkubwa kwa sababu kila mtu akiangalia huyu Mtanzania akitaja Kilimanjaro, akitaja sehemu mbalimbali za mambo ya utalii kuitangaza Tanzania. Kwa hiyo naamini katika hilo Boncena akahusika sana katika nafasi kubwa sana.
Wakati ukiwa pale kama uko unaimba au unataka kuimba, huwa unaanza kutaja mbuga za wanyama hapa Tanzania, lakini kuna lugha fulani ambayo huwa unaitumia ambayo ni Kiingereza by the way, lakini kile Kiingereza unachokiongea wewe kimekaaje kile? Kwa mtu ambaye hajawahi kuangalia video na akashawishika labda kwenda kuangalia, unahisi ataweza kujifunza nini kwa Kiingereza chako ukiwa Mtanzania?
Tanzania so Ulaya. Tanzania wanaongea Kiswahili. Tanzania watu wengi ni maskini. Mimi natoka katika familia maskini na tunasoma shule za kata. Watoto wengi wa Kiswahili.
Za serikali maana yake.
Ya za serikali ndo za kata ambazo sisi tunasoma, zile za serikali zipo katika formula ya kata. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa ukija kuangalia katika Kiingereza chetu katika shule zetu za sekondari za serikali ndo kile ambacho nakiongea mimi. Ndo Kiingereza ambacho mimi nimefundishwa shuleni, the teacher is back, the coming to go, please my come in, please can I go out, hizo. Lakini wale wa strength za hivi ni watoto wale wa kishua ambao mboga nane wanaosoma shule za nani tunaita school bus sisi. Kwa hiyo mimi nimeongea Kiswahili changu cha Tanzania ambapo asilimia kubwa mimi napenda kuongea Kiswahili, hata ukiangalia video zangu naongea Kiswahili ndo lugha yangu. Mimi naishi kama Wachina. Wachina hujua hawapendi kufake. Unajua eh?
Ila wanapoenda Kichina.
Kichina. Wacha ndo maana mimi muda mwingi na hata nikiongea na wale wazungu, so according to your question let me speak my language Swahili. So naongea Kiswahili, uelewi unaelewa shauri yako, lakini ni Kiswahili kinaeleweka.
Kama msanii Kiingereza unachokiongea watu wanafurahi kama Mtanzania. Lakini wewe kama Mtanzania alafu mwenye ngozi nyeusi alafu unaenda kupambana na wazungu ambao wana ngozi nyeupe kule. Yaani challenge zipi ambazo unahisi unakutana nazo mara kwa mara?
Ugumu ambao nakutana nao ni ule ya kwamba wao hawaongei Kiswahili, mimi naongea Kiswahili, so sipendi mimi katika kuishi maisha ya wengine, nahitaji watu waishi maisha yangu. Na ndio maana nikiwa kwenye video zangu nyingi nawaelezea kwamba Tanzania kuna Kilimanjaro, kuna Serengeti, kuna ni vitu ambavyo wazee wetu wametuachia, wamesema ni slogan ya maliasili ya Tanzania inakwambia tumerisishwa ili tuwarithishe. Kwa hiyo huwa na mimi napambana kwamba nawarithisha watu, hata wageni kama hawajui, kama kuna Mtanzania kazaliwa Ulaya ajue kwamba kuna Tanzania hivi. So ugumu ni kwamba wale hawaelewi Kiswahili, kwa hiyo ili waelewe zaidi.
Kiswahili.
Kwa hiyo sielewi sasa na wenyewe nao sijui wanapata ugumu kunielewa. Kwa hiyo yani hapo ni 50-50 in short. Mimi sioni kama ni changamoto, ni vitu vya kawaida tu tuseme.
Ukweli ni kwamba Kiingereza Boncena anachokiongea wanamuelewa, lakini uzuri ni kwamba wao wanaishia kucheka hasa hasa na pale anapokuwa anaongea kitu ambacho wao kwao ni kama tunakiita Kiswanglish wakati mwingine. Lakini bwana Boncena, kule bwana unakutana na watu wenye sauti zao na wewe naamini
Na mimi pia na sauti yangu, kwa sababu kila mtu ana sauti yake. Huwezi kusema mwenye sauti zao. Kwa hiyo mimi sauti labda nimekopa vikoba au nimeazima ya mtu. Kwa hiyo hiyo sio sauti yako.
wenye sauti za ni yangu hii, wenye sauti zao nikimaanisha labda kwa unakutana na watu wenye talent wanaotumia sauti ambao unajua kuna mtu akiimba utasema kweli, huwa Watanzania tunasema kwamba una sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Basi hapo kila mtu ana sauti yake.
Na ukilinganisha Tanzania hapa kuna tukisema kama Bongo Star Search wanatafuta wasanii ni kama America Got Talent, lakini upande
Ni tofauti. Huwezi kufananisha Bongo Star Search na America Got Talent, tofauti.
lakini objective ni moja kama sijakosea.
Ni tofauti. Bongo Star Search wanadili na watu wanaoimba, America Got Talent ni vipaji, kila aina ya kipaji chochote, kipaji chochote kile. Wale hao wana tofauti ni kwamba hao wanadili na wanaoimba, hao wanadili na vipaji vyote. Unacheza, unaimba, unaigiza, unachekesha, mtu wa mazingaombwe, una ubunifu aina yote. Kwa hiyo huwezi kuwafananisha wale na Bongo Star Search.
Aha.
Ambao pia mimi mwenyewe sasa kama ulikuwa hujui, na mashindano yanaitwa Boncena Got Talent ambayo inakuwa kama America Got Talent ambayo haifanani na mtu yote na ambayo suli nataka kuyaleta nyumbani. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe una uwezo na kipaji chako chochote kile, wewe ni check, ni follow, ni hivyo.
Aha, kwamba kuna mashindano labda unaandaa kwa ajili ya Watanzania ambayo yatakuwa yanaenda kwa jina la Boncena.
Yeah. Yani hata ukiangalia channel yangu pia ya YouTube itakuwa naruka kwenye YouTube yangu ambayo inaitwa Boncena Got Talent, ambayo pia nimeposti, utaona kuna logo mpya ambayo ya mashindano hayo ambayo niko soon, kwa sababu kuna baadhi ya vipengele namaliza vya kiserikali ambavyo kama ni Mtanzania au sio Mtanzania, hiyo haitodili na Watanzania tu, yani ni mtu yoyote mwenye kipaji kama America Got Talent, unaimba nitafute, unaigiza nitafute, unachekesha nitafute, una mazingaombwe, unaruka sarakasi, una dance, wewe nitafute. Kwa hiyo kama una uwezo wa hicho kitu chochote, hata kama una ndugu yako ana uwezo au ana ubunifu, anashona, hajawahi kuonekana duniani, nitafute. Hiyo ndio inaitwa Boncena Got Talent.
Na tukirudi kwenye sanaa yako ambayo ni muziki, muziki wako ni wa aina gani? Na ningependa utuambie tena kwa nini ulichagua aina hiyo ya muziki ambayo unaifanya.
Mimi mwanzoni kama unakumbuka nilikwambia mimi nimesoma sanaa.
Ndio.
Nimesomea sanaa by professional, I'm a comedian. By professional yaani katika kusoma sanaa yangu sana nilipenda sana kwenye comedy na talent yangu kubwa mimi ni comedian.
Unachekesha maana
Ya, na nafanya yani sijajua lakini mimi ni comedian. Mtu anapojiita comedian na maana ni mcheshi. So naimba na rap na mimi ni designer, mshonaji, nimesomea hivyo vitu vyote, ni fundi seremala mimi.
kwenye muziki aina gani ya muziki unaofanya?
Mimi nafanya bongo flava na rapping, rap. So sijajua sasa.
Kwa hiyo
Mimi in short mimi ni kilaka. Mimi kama Mchina.
maana zile za mapuani na hip hop ngumu zote
Mimi niko kote kote. Zote. Zote nafanya. Ndio maana hata ukiona kuna nyimbo moja nilifanya ile America, kuna nimefanya nani moja ya verse ya Harmonize aliimba na Young Killer, nyingine nikapiga ya Darasa ile ya Too Much. Kwa hiyo unakuta unaona huku kaimba, huku ka rap.
chorus umeimba mwenyewe na kwa Aha.
Mwenyewe, kurap mwenyewe.
Mimi ningependa kukuuliza tu kwa sababu wewe ni msanii. Tanzania wapo wasanii wengi kama sijakosea.
Yeah.
Yupo Diamond, yupo Alikiba, Harmonize amekuja na wengine.
Yep. Yeah. Yeah. Yep.
Sasa kati ya hao wote yupo unamkubali zaidi ya wengine?
Wale wote ni wasanii wa wapi?
Wabongo.
Sio Bongo, ni wa Tanzania, ni wasanii wa Afrika na Tanzania. Yaani sasa hivi ni wa international wasanii.
Unapomzungumzia Alikiba, unapomzungumzia Diamond, unapomzungumzia Harmonize, ni watu ambao wamefikia platform nzuri ambao tayari wameshasogea. Alafu ukiniuliza mtu kama mimi kwamba eti unamkubali nani, wakati unaona kabisa watu wanakubalika, hata nisipomkubali mimi nimkubali, hakuna ambacho nitamsaidia katika maisha yake. Ushanifahamu vizuri. Kwa hao wote ni wanafanya vizuri, kila mtu ana nafasi yake, waendelee kukaza. Mimi ikiweka nyimbo ya Harmonize hapo ndasikiliza, ndacheza. Ikiweka ya Alikiba ndasikiliza, ndacheza. Ya Diamond itaweka hapo iwe yako wewe, ndasikiliza, ndacheza. Mimi hapa nimesomea sanaa, sanaa haina matabaka.
Haichagui.
Professional sanaa yenyewe haichagui, kwa sababu ndio maana katika stage atapanda huyu, utamsikiliza, utashangilia. Atakuja huyu, utashangilia. Kwa maana kama unamkubali mmoja, akishapanda yule mtu wako basi unaondoka, lakini unawasikiliza. Kitaalamu kila mtu ana nafasi yake katika, ndio maana una baba, una mama. Baba ana nafasi yake, mama ana nafasi Yeah.
yake. Lakini ukweli ni kwamba tuna makundi.
Yeah, makundi sasa hayo ni kwa ajili ya kutengeneza platform. Hata mimi sasa hivi kuna watu wanajiita Team Boncena, kuna watu wale nini Boncena, wengine wanajiita Boncena Lapa, sijui nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida, lakini kiukweli ni kwamba wale wote mwisho wa siku ni wasanii wa wapi? Wa Tanzania. Kwa nini Nigeria wanatufunika, wanatuacha mbali? Ni kwa sababu hawajabezi na vitu kama hivyo, wanapushiana. Ndio maana mimi naleta kitu kinaitwa Boncena Got Talent. Wewe utakuja kuona mabadiliko ya Boncena Got, kama sitakufa, kama nitakuwa hai, Mwenyezi Mungu akinipa uzima, na mimi naamini Mungu atafanikisha nifikie hiyo, utakuja kuona mabadiliko tofauti na hao wanavyoishi.
Kwa unaambia Watanzania kwamba kwenye Team Kiba, Team Diamond haupo.
Yaani hao, afu sikiza nikwambie, Diamond anatoka Kigoma, Alikiba anatoka Kigoma, wote ndugu. Kwa hiyo yaani wewe huwezi kugombana na watu ambao, yaani wewe usipambane na mtu ambaye yani wanatoka nyumba moja, utakuja kufeli.
Wote wa.
Mwisho wa siku wenzako wanakumbatiana, wanapeana chips yai, wewe unakula ugali dona bamia. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe kuwa, yaani penda kazi ya msanii Mtanzania mwenzio, mpende msanii wa Tanzania, mheshimu msanii wa Tanzania. Wale wote ni wasanii wakubwa, kila mtu ana nafasi yake. Kama mtu anaona ana timu yake labda haina uwezo, shauri yake. Sasa hivi na mimi nataka kusimama Boncena, nataka nitengeneze Boncena, nitamhitaji Alikiba kwenye show yangu, nitamhitaji Harmonize, nitamhitaji Diamond, nitamhitaji mtu yoyote, msanii yoyote, nitamhitaji sijui wanao rap, wasanii wote.
Lakini mwisho mwisho kabisa, Watanzania ambao wanakufuatia mara nyingi, kwa sababu na viewers wengi kabisa na naamini Watanzania ndio wengi, kipi ambacho unacho cha kuambia?
Mimi ninachoambia Watanzania, cha kwanza waelewe sanaa inahitaji akili sana. Ukimwona msanii anakuja kitofauti, ni muheshimu alafu msamini. Usimbeze au kumshusha mtu kwa kitu ambacho wewe hujawahi kufanya na hukijui na huna hata yani idea nacho. Ninachowasihi ni kwamba wasapoti kila mtu kwa nafasi yake, usiangalie fulani kasema nini. Mheshimu mtu au mheshimu yani kubali kitu cha mtu kutokana na moyo wako, au kataa kitu cha mtu kutokana na moyo wako unavyoamini. Usiclaim mtu, mpe mtu nafasi kwa vile moyo wako unavyotaka. Ninachowaambia Watanzania kwamba nahitaji support yao, kwamba kama Boncena nakuja na mashindano yanaitwa Boncena Got Talent. Pia kama ni Mtanzania una kipaji, una uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho unaona wewe katika TV za Tanzania au sehemu zote za sanaa za Tanzania au vipi nafasi, kuna sehemu, sababu Tanzania na base sehemu moja labda ya sanaa ambayo unaona labda wa sarakasi hapewi nafasi, wa dance hapewi nafasi sana kama vile, njoo kwa Boncena Got Talent. Sitokupa pesa, nitakupa nafasi ya jina, utapata pesa. Ushaelewa vizuri?
Maana utamtengeneza.
Mimi nitakutengeneza, mimi dunia itakujua, baada ya dunia kukujua ndo pesa inakuja. Sababu unaweza ukaja ujulikani uweze kupata pesa, lakini ukijulikana unapata pesa. Uwe mwanamke, uwe mtoto, uwe mtu mzima, uwe mzee, kipaji hakichagui. Kwa hiyo mimi nachowasihi wa Tanzania, cha kwanza ukiwa na kipaji usijifiche. Usiamini mtu akikwambia wewe uwezi, usikubaliane naye. Yaani wewe penda kile ambacho ninachoomba, kama mtu pia ana pesa, ana uwezo mkubwa wa kifedha, anajua kabisa anaweza kushirikiana na Boncena, sababu peke yangu pia siwezi. Nahitaji watu ambao naweza nikashirikiana nao kwenye hii Boncena Got Talent. Nahitaji wadhamini ambao ni watu wenye wana uwezo, wanaamini katika Boncena. Kama nimeweza kufanya kitu kama kile pale cha kwenda Ulaya na kufanya vitu vikubwa kama vile, naweza nikafanya kitu kikubwa cha kuwatangaza Watanzania hata milioni ngapi. Kama anaweza kuniona watu milioni 6, milioni ngapi, basi wewe na mimi tukishirikiana watatuona watu milioni 20 au bilioni 50.
Asante sana kwa Tanzania. Huyu ndiye Boncena na ndiye mtu ambaye anaonekana kwenye mitandao akiwakilisha Tanzania na akitangaza vizuri. Lakini mimi nikiwa namwachia mic, please na kuomba usubscribe hapo chini. Lakini kwa muda huu bwana Boncena, mimi nakuachia mic. Mic hii nakupa Katika nyimbo zako zote unazoimba, chagua nyimbo moja tu halafu mwimbie Mtanzania. Mike hii hapa.
Yo, naitwa Boncena, ishu boy, Malila boy, toto la Kimalila, toka pande za Mbeya fulani. Nakwambia una ndoto za kutoka, usikate tamaa, usichoke na misoto unayopata kwa mtaa. Una ndoto za kutoka, usikate tamaa, usichoke na misoto unayopata. Ebane, naitwa Boncena, ni follow katika mitandao ya kijamii naitwa Boncena, hivyo kote mimi naitwa Boncena, ila Instagram naitwa Boncena #TZ kama kawaida. Unatazama DT hivyo wanasemaga usahau kusub sub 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 yo kusub sub sub